Vimezuia ibada kamili ya kumtafuta nani? Ndio maana unaweza ukajiuliza, hivi leo waombaji wako wapi? Si kwamba hawapo na si kwamba wako vibaya. Ujue kwamba shetani yuko kazini, anafanya kazi. Yaani kuna kitu Mungu, mimi nawaambiaga hivi, kuna watu huwa wanasubiri sala za wafu. Yaani mtu akiugua, unajua baba, nimeugua, naomba uniombee, na zaka ninatoa kabisa. Sasa unajiuliza, akiwa bado mzima, ukimuuliza maisha, anakwambia kazi zimekuwa ngumu, kazi zimenibana. Lakini anapougua, yani siku hiyo utake ujue, wewe ona maombi ya mtu anayeumwa au aliye na changamoto ya kazi. Amen. Kuna binti yangu mmoja Kakora alikuwa anafanya kazi mgodini, aliacha kazi, akaniambia mimi kazi inanizuia kumtumikia nani? Mungu. Kumbe yeye ameniambia hivyo, nikamwambia sikiliza binti yangu, kazi sikuzuia kumtumikia Mungu. Weka ratiba, agano na Mungu kwenye kazi yako, umtumikie Mungu na kazi uendelee. Kumbe yeye alikuwa amefumaniwa na mume wa mtu, kaacha kazi. Nikamwambia haya. Akawa anaonekana ibadani, akaanza mbio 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 mbio. Namuona, mbona huyu amekazana sana kazi kanisani? Akaanza kuleta mahitaji. Unajua, nataka baba uniombee nipate mume, nipate na kazi. Sasa nikamuuliza, hitaji la kazi sitaliombea, utaliombea wewe mwenyewe. Ile hitaji la mume nitakuombea. Nilikwenda kuomba nikaonyesha na wanaume hao watatu. Nikamuita njoo madhabahuni. Mungu ananiambia kati ya wanaume wote ulionao watatu, ni yupi nataka nikuombea awe wa kwako? Maana wote ulionao sio wa kwako na wanawake zao. Akaniambia, alitoka anasema mchungaji mchawi. Amejuaje kwanza? Kwani hayo maisha yangu yanamhusu? Yesu ilikuwa kitendo cha kuomba tu nikapata mume. Sasa nikamwambia umeniomba nipate mume, ninaenda kwa nani kumwambia? Mimi na akaunti ya benki ya wanaume. Mimi naenda kwa Mungu kumweleza haja ya moyo wako. Naye Mungu hutizama haja, anasema mtu mjibu sawasawa na kile aombacho. Sasa amenionyesha ulionao. Nikamwambia kazi utafute mwenyewe, sikuombei. Umeacha kazi kwa ujinga, kwa dhambi. Sasa umeacha kazi kwa dhambi, sikuombei upate kazi, na yenyewe itakuwa dhambi. Tafuta mwenyewe. Akaanza maombi, omba nikuombe, omba nikuombe, hakuna kujibiwa. Toa sadaka, hamuna, naweza kujimaliza, naweza nitoa, hakuna. Mungu yuko kimya. Kwa sababu gani? Mungu anatafuta waabudu halisi wanaomwabudu katika roho. Yule anayeomba asipokuwa navyo na aombe akiwa navyo. Yule asiye na sababu za kusali asiwe Mungu wa Jumapili tu, awe ni Mungu wa agano. Jumatano awepo kanisani, kama amekosa basi Ijumaa kwenye maombi na amwabudu Mungu, amwambie haja zake. Siku ameugua, Biblia inasema Hezekia alipoambiwa tengeneza nyumbani kwako unakufa, kinachofanya aligeukia ukuta, akamkumbusha nini? Akamkumbusha Mungu. Akamwambia uniponye. Alimwambia lakini kumbuka nilitembea na wewe. Amen. Sasa na wewe wakati unakuja, utakuja kuanza kututesa sisi. Huku naambiwa na viongozi maombi uonekane. Jumaa jamani, njoo kwenye maombi hutaki. Njoo kwenye maombi hutaki. Ukishamaliza kubanwa unaanza kumtafuta Mungu, kusumbua watu. Niombeeni. Kuna watu wengine wanasemaga kwamba wengine wanasema, yaani mimi nilishakawaambia hivi, kitu ambacho mimi siwezi kupokea zaka ni sadaka ya mtu aliye na gesti, aliye na baa na anayejiuza. Hao watu mimi hata zaka usilete. Ukitaka tu weka kwenye kituo cha timu usiseme toa, kwa sababu wewe unaongeza kampeni ya yule adui Ambaye ndiye tunapambana naye. Yaani unaweza ukajikuta tunapambana na shetani, kumbe shetani tuliye naye tuko naye hapa. Hii ushawahi kuiona? Tunapanga maombi ya vita, kumbe wewe umeleta zaka ya umelala unazini. Tunaanza kupiga, tunapiga huko milimani, kumbe tuko na wewe hapa. Mungu leta watu. Wewe umeshatoa zaka, umelala unabaa. Bwana Yesu asifiwe. Zaka, sadaka zenye udhalimu, vitu visivyofaa mbele za Mungu havistahili kutolewa sadaka. Lakini leo siku hizi ndio haya yaliyopo makanisa. Tufanyeje? Waache kumpa, aache kumkimwambia usitoe, anakwambia mchungaji hana Mungu. Sasa unajiuliza, Mungu tuliye naye ni wa kwenda kuchukua wanaume za watu? Mungu tuliye naye ni wa kufungua baa za kuleweamo watu, kutukaniamo matusi? Mungu tuliye naye ni wa kufungua gesti kwenye mitaa. Mfano mlikuta gesti huko akina Samson, iko gesti moja huko vichakani huko porini. Sasa nauliza hii gesti ni ya nini? Amen. Yaani haieleweki. Sikiliza, haipo mjini, haipo stendi, iko mitaani kwenye miji za watu. Watoto wetu wana usalama hapa? Wake zetu wana usalama hapa? Unaenda kazini unawahi kurudi mapema kabla ya saa 1. Amen. Ukifika tu ukakuta mama yetu yuko wapi? Ametoka. Hivi kweli kuna usalama pale? Yaani unaamua hata kwenda kuweka ulinzi kuangalia nani anayetoka. Masikini wa mwana kaenda kuemea, amechelewa nusu. Ila wewe moyo tayari mwenyewe unajua kwa sababu ya nini? Amen. Ni sawa na uishi na mchawi. Yaani unamjua kabisa na paa, halafu naishi naye. Halafu unamwona nampa chakula kila siku mtoto wako. Kuna amani kwenye moyo wako? Yaani wewe umetoka wapi? Umekula. Mungu wangu nisaidie Baba, naomba uniokoe. Hivi kweli hapa kuna usalama wa mwanangu? Kwa kuna vitu tunavihitaji kuvitengeneza ili vikuonyeshe vigezo vya utakatifu ulionao au sifa za kiongozi aliyemchaji wa Mungu. Sifa za kiongozi aliyemchaji wa Mungu, anayeweza kusimama akalitetea kanisa, anaweza kusimama akatetea kundi, anaweza kusimama akatetea idara alionayo. Akisimama kwa vijana anasema mimi mwenyekiti wenu naomba.